Habari ndugu wadau, leo nilikuwa napenda kuzungumza juu ya taratibu za kupanda ndege na usafiri wa ndege, na inajumuisha mbali na nitajumuisha pia na taratibu mbalimbali au chache za viwanja vya ndege. Sasa usafiri wa ndege kama usafiri wa ndege upo wa aina mbili. Upo usafiri wa ndege wa ndani ya nchi na usafiri wa ndege kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine au kutoka bara moja kwenda bara jingine. Sasa kuna taratibu mbalimbali ambazo zina mguide mpandaji ndege na usafiri kwa ujumla. Nini unatakiwa ufanye? Ndio leo najaribu kuweza kueleza ili kuweza kupata dondoo mbalimbali. Moja, usafiri wa ndege kwanza unatakiwa kabla ya usafiri au kabla ya kusafiri unatakiwa upate tiketi yako. Tiketi unaweza kupata kwa njia gani? Tiketi unaweza kupata kwa njia kuu mbili. Unaweza kupata kwa kununua wewe mwenyewe moja kwa moja kutoka kwa kununua moja kwa moja kutoka kwa kampuni ya husika ya ndege au ukanunua kutumia wakala. Sasa ukinunua kutumia wakala, kuna chaji kidogo inaongezeka, lakini ukinunua moja kwa moja ina maana kuna chaji inapungua. Na ukinunua mapema, yani ukinunua leo safari unanunua leo ticket lakini unaondoka labda miezi miwili mitatu ijayo, ina maana bei inapungua. Au umenunua katika msimu gani? Kuna misimu ambayo bei inakuwa juu, misimu inakuwa bei inakuwa ndogo. Shida ya kununua mwenyewe inategemea uko nchi gani. Kuna nchi ambazo benki hazisupport hizo online transaction. Kwa hiyo ama zinasupport mpaka uende benki ukaombe kibali, ukaombe uwajulishe kwamba nataka kununua tiketi ya ndege, nataka ninunue kwenye mtandao. Kwa hiyo ndo ufanye hiyo procedure, au benki ndo akufanyie mchakato na nini. Na kuna taratibu zingine ambazo huko nyumbani kwako tu unatumia ATM card, unajaza, unanunua, then kampuni ya ndege inakutumia tiketi yako kupitia kwenye email yako. Sasa ukishakuwa na tiketi, kinachofuata unatakiwa uwe uandae taarifa zako za safari, document zile za safari lazima uziandae. Na document za safari inategemea kama ni safari ya ndani ya nchi, unatakiwa uwe na hiyo ticket, unatakiwa uwe na kitambulisho. Sasa kitambulisho, kuna nchi zinahitaji vitambulisho viwili, kuna nchi zinahitaji kitambulisho kimoja ambayo ni picha ID, kitambulisho chenye picha. Sasa ukiwa unaenda nje ya nchi unatakiwa uwe una, mbali na hivyo uwe pia una passport ambayo ina visa, ama uwe una passport ambayo ina visa. Na kuna nchi ambazo tiketi yako unatakiwa kama unaenda kutembea uoneshe tiketi ambayo inaenda unakwenda na kurudi. Lakini kama unaenda moja kwa moja basi unatakiwa uoneshe kwamba uoneshe hizo visa au uoneshe permanent residence au uoneshe document za uhamiaji ambayo inakuonyesha kwamba huyu jamaa anaenda either kusoma, kuishi, kwa hatorudi. Kwa hiyo tiketi inakuwa kwa design hiyo. Mbali na hivyo kuna vitu vya mambo vya afya afya, wengine kuna nchi wanazihitaji, kuna nchi hazihitaji kama homa ya manjano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama watazihitaji basi lazima uwe nazo. Lakini mbali na hapo ukishakuwa navyo hivyo pia ni lazima uweze kuplani mizigo. Sasa mizigo ya kusafiria unaosafiri nao kwenye ndege iko ya aina mbili. Kuna mizigo ambayo unaingia nayo ndani ya ndege na kuna mizigo ambayo hauingii nao ndani ya ndege, yaani kampuni inaweka kwenye sehemu ya kuhifadhia mizigo ndani ya ndege. Mizigo ambayo inawekwa na kampuni sehemu ya kuhifadhia ndani ya ndege, ina maana hauwezi ukauchukua huo mzigo mpaka unapofika kwenye kituo chako, destination yako ya mwisho. Kwa hiyo mzigo ambao unaweza ukautumia wakati wa safari wote, unaweza ukau-access ni mzigo ambao unaingia nao ndani ya ndege. Sasa ukiangalia taratibu za TSA, Transport Security Administration, wametoa mwongozo au namna au begi gani ambayo unaingia nao ndani ya ndege. Aliwi kubwa kwa kuna ndege zingine ama kampuni ya ndege zingine yanapima ile, yanaweka, yanapima uzito na size ya mzigo ambao unaingia nao ndani ya ndege, yani carry on. Sasa na mbali na hilo kuna vitu ambavyo huruhusiwi kuingia navyo ndani ya ndege na vitu ambavyo unatakiwa kuingia navyo. Kama hizo hati nani dokumenti za kusafiria unatakiwa uingie nazo ndani ya ndege. Pia mambo ya vimiminika wanataka mara nyingi iwe ni milimita 100 au chini ya milimita 100. Kwa hiyo unakuwa ni kitu umeweka sehemu moja milimita 100 au chini ya milimita 100 ndio unaingia nayo ndani ya ndege. Uruhusiwi kuingia labda na vitu vya kulipuka, uruhusiwi kuingia na vitu kama hizi risasi nini vina wingi navyo ndani ya ndege.
Pia kuna labda vyakula vya watoto na nini, kwa hizo vinakuwaga vina description zake kutokana na sera za ndege husika na vitu kama hivyo. Lakini mbali na hilo pia kuna vitu vingine, kuna unatakiwa ukishakuwa una hivyo vitu ambavyo unatakiwa uingie navyo ndani ya ndege. Mizigo ambayo uingie nayo ndani ya ndege mara nyingi inakuwa ina kilo, wanaipima kwenye kilo. Kwa hiyo unakuta ndege zingine zinataka ni begi mbili au zingine zinataka ni begi moja. Sasa kama wametaka ni begi, ile ndege husika itakwambia ni kilo ngapi. Kuna zingine wanataka kilo 20, kuna zingine wanataka kilo 22. Kwa hiyo begi mbili inakuwa labda kilo 40 au kilo 44. Kwa hiyo unatakiwa ucheki na hiyo ndege husika inakwendaje. Ukizidisha kilo ina maana kila kilo moja unachajiwa na in form of dollar. Kwa hiyo ni hela nyingi ambayo pia kwa bidi unaweza ukashindwa kulipa pale. Kwa hiyo unatoa ile mizigo unatupa au unaacha pale au utajua unafanya wewe, lakini ukitaka kupita nao kuipitisha unalipia. Kwa hiyo ni tatizo. Kwa hiyo lazima ujue ni mizigo mingapi inatakiwa kwenda nayo kwa mujibu wa kampuni inayokusafirisha au kampuni ya ndege, na ni kilo ngapi, na huo una uhakika na hiyo mizigo uliyopaki ni kilo ngapi. La sivyo my friend, unalipia au usafiri. Lakini unatakiwa pia ufike mapema kwenye uwanja wa ndege. Unatakiwa ufike mapema kwenye uwanja wa ndege. Ufike mapema kwa maana ya kwamba kama ni ndege ya ndani ya nchi, ni unatakiwa ufike pale, unashauriwa, yani taratibu, unataka ufike pale saa 2 kabla ya ndege kuondoka. Kama ni ndege ya kwenda nje ya nchi, unatakiwa ufike saa 3. Yani nadhani Kiswahili sahihi ni saa, masaa 3 kabla ya kufanyaje, ya kuondoka. Kwa sababu kuna procedure pale ambazo unatakiwa uzipitie zote ndio uondoke. Ukichelewa huwezi kwa sababu eti umechelewa wa kusubiri, ndege waga ikusubirigi mtu my friend. Na kwa sababu eti umechelewa basi wa skip procedure zile, haiwezekani hiyo. Kwa hiyo inakuwa umejichelewesha, unakaa pembeni. Kwa hiyo ukishafika hapo, unapokuwa uwanjani sasa, umeshafika pale, unapokuwa uwanjani huruhusiwi au hutakiwi kushika mzigo wa mtu au kumbebea mtu mzigo, na huruhusiwi kumpa mtu mzigo wako au akushikie mzigo, kwa sababu moja, unaweza kukuta mtu amebeba madawa ya kulevya au vitu gani, kwa hiyo akakupa umshike, kwa hiyo ukajikuta unapita sehemu ukamvushia vitu akaja kuchukua kwa mbele, ama akaona hapa amesha kuna hatari ya kushikwa, akakwambia labda akushikia, anaenda labda msalani, alafu baadaye msala kwa kuibukia wewe, ama akakupa ushike, akawa raundi raundi tu pale, baadaye mambo kuibuka na wewe ukajumuishwa. Sasa inaweza mpaka waanze kuangalia ma surveillance camera, wakuhoji na nini na vitu kama hivyo, unakuta mwisho wa siku unachelewa unapokwenda au vipi kwa sababu ya mtu mwingine. Kwa hiyo huruhusiwi kufanya hivyo. Hata wewe pia huruhusiwi kumpa mtu mwingine ashike. Kama unaenda msalani, unaenda na mzigo wako, ndio utaratibu huko hivyo. Lakini mbali na hivyo pia, wakati uko pale unatakiwa uende ukacheki in kwenye desk la ndege hiyo husika, kwa wanaangalia labda wanaangalia, wanaweza kukupitia boarding pass ambao ndio utatumia kuingia kwenye ndege kuonyesha safari nzima ikoje, utafika saa ngapi sehemu fulani, utachukua ndege sehemu fulani, utaenda gate fulani, utafanya vitu gani, ndio taratibu iko hivyo. Lakini pia getting boarding pass unaweza ukaicheki, lakini ukaweza ukaicheki wewe mwenyewe, ukaiprint wewe mwenyewe au ukaweka kwenye simu au whatever. Lakini ukienda pale pia wanakuprintia. Sasa kunategemea, unaweza ukaanza kwenye desk la kampuni ya ndege ama ukaenda kwenye ukaanza na una nini mambo ya security. Kwa kama ukianza pale basi unakuta unategemea na uwanja na uwanja ulivyo. Kwa hiyo unaenda kwenye security pia unakaguliwa na nini na vitu kama hivyo. Baada ya hapo unaingia ndani ya ndege. Ukiingia ndani ya ndege unatakiwa uende kwenye daraja lako, uruhusiwi kukaa kwenye daraja jingine. Kwa hiyo kama wewe uko daraja la economy, unatakiwa ukae economy, huwezi ukaenda first class au business class huko, uruhusiwi. Hata na pale ambapo wakati wa safari pia huruhusiwi kwenda kutumia choo ambacho hakiko daraja lako. Kwa hiyo umekaa wewe pale, mara umeenda kwenye choo cha business class, my friend, ile dada lazima akuzuie kwanza. Yule mhudumu wa ndege kama ni dada au ni wa kiume lazima akuzuie. Na kwa bahati mbaya ukiingia hajakuona, ukitoka lazima utamkuta pale nje amenuna vibaya mno. Lazima akupige biti moja zito sana, kwa sababu huruhusiwi kwenda kama wewe ni wa daraja la fulani kwenda daraja nyingine bora wa daraja la juu anaweza akaja chini, lakini wa chini kwenda juu inaweza kuwa ni kesi kubwa sana hiyo. Na Unapokuwa kwenye ndege hivyo ndo hauruhusiwi kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo unatakiwa ukae daraja lako, utumie huduma ambazo zinapatikana kwenye daraja lako ambazo umezilipia. Yaani kimsingi hutakiwi kutumia huduma ambazo hujazilipia. Mbali na hilo pia, ukiwa kwenye ndege hutakii mambo ya kuombaomba address, namba za simu na nini, hivyo vitu havipo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba umesafiri masaa 8 na mtu hapo hata kumuongelesha kujua anatoka wapi nini nini, hizo taratibu zikawa hazipo. Kwa hiyo ukianza kufanya fanya mambo kama unaonekana mpiga fujo humo, sasa moja jamaa mbona anatupigia fujo watu humo. Kwa hiyo ikaleta vitu vingine. Kwa hiyo nitaka kushare tu hizo tips mbalimbali za namna ya kusafiri ya safari za ndege na taratibu zake kwa ujumla na nini. Kama una swali, nifuatilie kwenye YouTube channel Koti Store ama Facebook page Koti Store, kama pia kwa video mbalimbali utazipata huko. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi Christopher Masami.